Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana mpenzi msikilizaji na mtizamaji pia wa Msela TV na mdau mkubwa kabisa wa michezo. Kwa mara nyingine tena nikuombe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu, hususan leo pia ambapo mechi imeweza kumalizika ile iliyokuwa inapigwa leo, na ni mechi ngumu sana kati ya Lipuli FC versus Simba Sports Club. Hadi mapumziko, hadi dakika ya 45 watu wanaenda mapumziko, tayari Simba Sports Club ilikuwa ipo kifua mbele kwa kuibomoa Lipuli FC kwa goli moja ambalo lilifungwa na John Rafael Bocco dakika ya 23 baada ya kupewa pasi nzuri sana kutoka kwake Francis Kahata, huyu Nyambula kutoka 254. Lakini mwisho siku dakika ya pili pia, I mean kipindi cha pili pia kiliingia kwa mechi kuendelea kuwa nzito na ngumu, huku timu zote mbili zikionyesha kile ambacho kilikuwa kinastahili kuwaonesha pia mashabiki. Lakini hadi dakika ya 45 tena kipindi cha pili bado ngoma ilikuwa ni ngumu, ngoma ilikuwa ni ngumu kupita maelezo, na mwisho wa siku mpira umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuiongezea tena ama kujiongezea pointi zingine tatu za nguvu kabisa. Kiukweli imekuwa ni mechi ambayo kila mtu kaifurahia, lakini huku amsha amsha ya Bongo Zozo wakati game ilivyokuwa inaanza na wakati game pia inaisha, Samora Iringa ilikuwa ni balaa, alikuwa anaamsha sana huyu jamaa Bongo Zozo. So hayo ndiyo ambayo ni matokeo ya mechi ya leo. Tuone mechi nyingine inayofuata nini kitaendelea, matokeo itakuwaje. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili unapata matukio yote ndani ya muda muafaka kabisa. Niseme karibu sana na asante kwa kuendelea kutuamini na kufuatilia yale yote ambayo sisi tunakuwa tunakuletea hapa. Asante na karibu.